Asante sana Jamila kwa taarifa hiyo. Na tunaambiwa wafanyabiashara wa soko la Makangarawe kata ya Yombo manispaa ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa hiyo kuwaondoa wafanyabiashara wanaoshikilia vizimba bila kuvitumia, jambo ambalo hususan linasababisha soko hilo kudorora kutokana na uhaba na wa wafanyabiashara na wateja wanaofika sokoni hapo.
Soko hilo lililoanza kufanya kazi rasmi mwaka 2015 baada ya kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru likiwa na jumla ya vizimba 109, huku wafanyabiashara sita tu ndo waliojitokeza kuanza biashara, hali ambayo ilisababisha soko hilo kugeuka kijiwe cha wahuni. Baada ya malalamiko ya wananchi, manispaa iliteua kamati ya muda kusimamia uboreshaji wa soko hilo ambayo imejitahidi kubadilisha mwelekeo wake na kulifanya lionekane kuanza kuvutia wakazi wa maeneo hayo, ambapo sasa vizimba 14 vinatumika. Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa muda wa kamati ya kuboresha soko hilo Luambo Hamisi Luambo amebainisha kuwa soko hilo linayo miundombinu yote inayohitajika ikiwemo vyoo na maji pamoja na eneo la kutosha, lakini cha kushangaza ni kwamba wapo watu waliochukua vizimba bila kuvitumia, hivyo kusababisha eneo kubwa la soko hilo kuwa wazi, huku wauza mboga za majani na kuku wakilalamikia kutokuwa na eneo rasmi la kufanyia biashara.
Na masoko yote yaliyoko katika manispaa ya Temeke yako chini ya halmashauri ikiwemo na hili la kwetu. Basi ni vyema halmashauri kama kuna sheria inayotoa mwafaka kwamba aliyeshindwa kufanya biashara kwa muda fulani anyang'anywe na apewe yule ambaye inaonekana kweli anataka kufanya biashara.
Kama hivi unaliona soko letu linadorora, wafanya biashara wamechukua nafasi, nafasi zenyewe hawazitumii, masoko limekaa tu tafikiri kama genge. Sasa namna hiyo unajua linaturudisha nyuma kimaendeleo.
Kwetu sisi hapa hamna wateja na watu hamna, magenge ni mengi, watu hamna. Na sisi wauza mboga nakwambia hapa tunapokaa kwenye jua, mvua ikinyesha yetu, jua likiwaka letu. Kwa hiyo tunachoomba mtuboreshee maeneo yetu.
Wenye wameza wamejenga, wamekaa tu huko, hataki kuja kufungua biashara. Kwa hiyo sisi tulifika kufanya biashara hapa tunaonekana ni wachache, kwa hiyo wanunuzi wanaona hapa kama hamna biashara.
Kilio kikubwa cha wafanyabiashara wa soko la Yombo Makangarawe ni kuhusiana na vizimba ambavyo viko ndani ya soko hili, ambavyo wamedai kuwa wafanyabiashara waliovichukua si wafanyabiashara halisi wa soko hili, bali ni wale tu ambao walichukua kwa manufaa yao binafsi na sasa wamevitelekeza, jambo ambalo limesababisha soko kuonekana halina mzunguko wa biashara. Nikiripoti kutoka hapa Yombo Makangarawe jijini Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.